So wife inheritance in Luoland was meant to give the integrity in the home, such that there is one man who goes into that house, one man who is known to the children, so that not every man goes to that place. And the selection of such a man used to be discussed by the elders.
Wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu cha mafundisho ya Uamsho. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia. Naitwa Majaliwa Machinda na kuletea mada ya uzao wa Ibrahimu sehemu ya pili. Na katika hii sehemu ya pili tunajifunza sababu za Wabantu kuwa uzao wa Ibrahimu. Sababu ya tatu, tamaduni za kupyana, kwa Kiingereza wife inheritance. Tamaduni hizi za kupyana zinaitwa tamaduni za kurithi mke wa ndugu aliyefariki. Mwanaume katika Israeli akifa mapema, mke wake anaolewa na ndugu aliye hai ili kuendeleza uzao wa yule aliyefariki. Mila hii iliufanya uzao wa yule aliyefariki kuendelea kuongezeka na pia kuifanya hesabu ya watoto wa marehemu kuwa wengi mno. Wale waliokiuka mila hii waliadhibiwa vikali na Bwana. Katika kitabu cha Mwanzo sura 38 mstari wa kwanza hadi 14 tunapata historia ya watoto wa Yuda. Yuda ni mtoto wa Yakobo, Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu. Watoto waliadhibiwa baada ya kukiuka mila hizi za kupyana. Soma Mwanzo sura 38, tusome mstari wa 9 hadi 10. Ninasoma: Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamuinulie nduguyo uzao. Mstari wa 9. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Mstari wa 10. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 25 mstari wa 5 hadi 6 inaagiza kwamba ndugu akifa bila mtoto wa kiume, mkewe aolewe na ndugu ya jamaa aliyefariki. Mkewe aolewe na ndugu wa marehemu ili kumwinulia uzao, jina lake lisije likapotea katika Israeli. Haya maandiko pia utayapata katika Agano Jipya, kitabu cha Marko sura ya 12 na mstari wa 19, walipomleta mwanamke kwa Yesu na kuagiza ya kwamba kama hajazaa aolewe na ndugu mtu. Angalia pia historia ya Ruth na Boazi. Boazi alimpiana mke wa nduguye na uzao wa Daudi ukapita humo hadi uzao wa Yesu. Kwa hivyo mila za kupyana ziko kwenye Biblia. Katika Agano la Pili au Agano Jipya, Paulo alimwambia Timotheo asimwandike mjane ambaye hajatimiza umri wa miaka 60. Katika kitabu cha Timotheo sura ya 5 mstari wa 9 nasoma, mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umefika miaka 60. Ninaporuka mstari wa 14, Paulo anasema, basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka ya nyumbani. Sasa swali linakuja kwetu watazamaji. Je, hao wajane wa chini ya miaka 60 waolewe na nani kama si kuolewa ukewenza? Maana hawa wajane wako miaka chini ya 60 na wanaume wa chini ya hiyo miaka pia wameoa. Paulo anaposema nataka hawa waolewe, wanaolewa na nani? Nataka utafakari hayo. Paulo hapa anaonyesha asili ya kupyana, maana ni kweli kwamba mwanamke wa miaka ya chini ya 60 bado ana tamaa nyingi, basi aolewe au apyanwe ili kudhibiti tamaa na ili awe na madaraka ya nyumbani. Mila hizi za kupyana bado zinafanyika katika jamii za Wabantu, hasa Afrika, sehemu za vijijini. Mila hizi za kupyana ziliharibiwa wakati wa utumwa na baadaye katika kipindi cha ukoloni, kipindi ambacho mishonari walileta mafundisho mapotovu kwa lengo la kuharibu asili zetu, pale waliposema mila zetu ni za kienyeji, mila zetu ni mbaya, mila zetu ni za kishetani. Angalia video hii.
Avec l'ensemble de musées dits des missions catholiques, parce que l'église catholique doit rendre tous les biens. Ils nous ont menti que c'était de la sorcellerie. Or, c'est ça la sorcellerie qui apporte 12 euros ici. Chaque entrée ici apporte 12 euros. Voici les produits de la sorcellerie. Les missionnaires catholiques et chrétiens sont venus nous dire que c'est de la sorcellerie, alors qu'ils l'ont amené ici pour gagner de l'argent. L'église catholique va rendre des comptes, ou sinon, je me réserve.
I want to talk about a very notable sister from the continent of Africa, from the Congo to be exact, who in the 1700s preached that Yeshua was black and that his mother was black and that the people of the Congo were the people of the Bible. Her name is Kimpa Vita. Kimpa Vita. She was a woman who preached that the kingdom of Yah was going to come to the Congo. And she did this while the Catholics were tearing down Congo's sacred houses, while the Catholics were colonizing the people, converting them.
Tous mes ancêtres de la lignée de Ntumba Vemba, que vous avez déportés aujourd'hui vers les Antilles, les Caraïbes et les Amériques, justement pour voler ce qui ne vous appartenait pas. L'envie. Et vous amenez la Bible dans laquelle vous interdisez l'envie, alors que vous êtes les premiers à envier ce qui ne vous appartient pas.
Mahubiri ya mke mmoja yaliwaacha wajane wengi bila kupyanwa, hivyo kuchochea umalaya katika jamii. Enyi watumishi wa Mungu, mnaposoma Biblia msiegemee sana upande wa mila za kizungu, maana hizo haziendani kabisa na mila za kibiblia au na mila za Kibantu. Kwa mfano, mnapohubiria watu kanisani waache uzinzi, wakati hapo kanisani kuna wajane wengi wa miaka chini ya 60, na pia mnakazia ndoa za mke mmoja, mnategemea kumaliza uzinzi kanisani? Tafakari hayo. Angalia jinsi unavyohubiri. Je, mahubiri yako yanaendana na Biblia ama yanaendana na sera za wamishonari? Paulo alisema hawa wajane waolewe. Wataolewa na nani? Wakati kila mwanaume aliye kanisani, hata yule ambaye si kiongozi, analazimika kuwa na mke mmoja. Sasa hawa wajane wataolewa na nani? Hilo ndilo swali nataka tujiulize. Je, mnafikiri kwamba wavulana watawaoa hawa wajane? Na kama wakiwaoa hawa wajane, sasa hawa wasichana wataolewa na nani? Kanisa leo limekuwa mwendelezo wa ukoloni. Wachungaji wanafuatisha tu mafundisho ya kikoloni na zile tafsiri potovu zilizoletwa na wamishonari. Kumbukeni hotuba ya mfalme wa Ubelgiji. Hebu tazama kidogo.
La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser, mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpunu, que je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette partie du monde.
Enyi watumishi wa Mungu, fundisheni watu ukweli. Hapo utakuwa umewasaidia hao washirika wakati unapowaambia ukweli katika mahubiri yako. Tusidanganyane sana katika mahubiri, tuwaambie watu ukweli ya kwamba Waisraeli wa Biblia ni watu weusi, ya kwamba ni halali kuoa wake wengi kwa hiari yako, kama wewe si kiongozi, kama wewe si askofu au mwangalizi. Ni halali kurithi mke wa ndugu aliyefariki na kuzaa naye ili uzao wa Waisraeli, uzao wa Wabantu uzidi kuongezeka. Pia Ni njia ya kudhibiti umalaya katika jamii zetu. Waambie asili za watu weusi au Wabantu ndio zile zilizo ndani ya Biblia. Huo ndio ukweli unaotakiwa waambie watu kanisani. Enyi watumishi wa Mungu, punguzeni kutafsiri historia ya watu kana kwamba ni mambo ya kiroho. Biblia inaongelea ukoo wa watu maalum, lakini wengi wenu mnasema andiko hili kiroho linamaanisha hivi. Hapana, hapana. Huo ni mtindo wa wazungu wa kufundisha katika njia ya kutupofusha macho. Maandiko mengi kwenye Biblia hayako kiroho, ni historia ya watu, ni mambo ya watu. Ayubu anaposema mimi ni mweusi, nimekuwa mweusi zaidi, haongelei kiroho. Mwanamke Mshunami anaposema mimi ni mweusi ila ninao uzuri, hayapo kiroho hayo, ni mambo ya kuonekana, ni rangi ya mtu kwamba yeye ni mweusi. Tupunguze kutafsiri historia ya watu kuwa ni mambo ya kiroho. Tunawapofusha Wakristo wengi na baadaye tunaabudu miungu ya hawa waliocheza movie ya Yesu, maana tunaiweka kiroho. Wakati wao walicheza wakiwa na kamera, haikuwa kiroho. Walikuwa wanaweka kamera halafu wanashuti, na mengi walioyafanya kwenye hizo movie hayakufanyika wakati wa Yesu, lakini tunayachukua ati ni mambo ya kiroho. Tusidanganyane. Neno la kukazia sasa hapa ni kwamba ijulikane kwamba tamaduni za mitala na tamaduni za kupyana zililenga hasa kuzaa watoto wengi, wala si kwa tamaa ya ngono kama wanavyofikiri wengine. Mungu aliweka tamaduni hizi katika malengo ya watoto wazaliwe wengi, maana hata mtu akifa yule mke aendelee kuzaa kwenye ile jamaa ili watoto waendelee kuwa wengi. Kufa kwa mtu hakukuzuia yeye kuendelea kupata watoto. Hilo ndiyo lengo maalum. Kwa hivyo Wabantu wanapooa wake wengi hawaoi kwa ajili ya tamaa ya ngono, wanaoa kutimiza wajibu wa tamaduni zilizo za mababu zao katika kitabu cha Biblia, na lengo kubwa ni kuongezeka, watoto wawe wengi. Hiyo ni sababu ya tatu.